Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika chapati nzuri laini step by step insha Allah. Kwanza kabisa tutatia unga kwenye dishi. Leo mimi nataka chapati zangu zitokee 9, kwa hivyo nitatia unga kilo kasorobo, na huu robo uliobaki tutatumia kwa kusukumia. Tutaongeza na chumvi kijiko kimoja, alafu tutatumia na maji room temperature. Alafu mimi hupenda mafuta haya ya chipsi, yani mafuta ya kidonge. Naona tutatia kijiko kimoja full, yani ile serving spoon. Alafu utahakikisha mikono yako ni misafi ama utaosha mikono vizuri, kisha utachanganya unga wako, yani kwa ajili ya kuukanda. Hapo mimi nimetia maji 600 grams, mwanzo nilitanguliza 600 ml, sorry, nimetanguliza kwa 500 kisha nikaongezea mengine kidogo kidogo. Basi nikaukanda unga. Naona unga wangu uko mlaini, nikiutia vidole unafanya kama unanatia, lakini kwenye beseni haunati. Naona basi ukiwa hivi sio lazima uongeze unga, unga wako hapa haujatota, so usiongeze unga mkavu. Utauweka vizuri kisha uufinike, uache ukae for at least 10 to 15 minutes. Utashikana wenyewe. Unaona hapa unga umeshikana vizuri na pia umekuwa soft zaidi. Naona na haunati tena. So utakata vidonge vitatu, yani kila kidonge kimoja kitanipatia chapati tatu. Alafu mimi napenda kidonge changu yani nikiviringe viringe vizuri. Wenyewe wanasema unga wa kipara, yani unakuwa smooth upande wa juu. Kisha tutaweka pembeni, alafu tutaanza kufanya tabaki. Tutatia unga juu na chini, tusukume mpaka yani unga uweze kujitandaza, yani iwe circle kubwa. Alafu tutapakiza mafuta yale yale mafuta yetu ya mgando, tuta make sure imepakika kila sehemu. Alafu kama nilivyowaambia pale awali, donge moja nataka niweze kutoa tabaki tatu ama chapati tatu. So tutaweza kuroll, yani kila mkato hapa na roll mara 4 kama ulivyoona nimekunja mara 4. Alafu sasa hapa hii ni stripe kama hivi naiweka, yani itatokezea upande wa nyuma, alafu kisha nitafunga namna hii. Alafu na hii sichi kidonge changu ni kizito sana, ninapenda chapati kubwa lakini hii kuwa kubwa zaidi, so nitakata ama nitachuna kipande kidogo. Na hii ndio tabaki yangu, mashallah, naona imekuwa vizuri. So tutaendelea kufanya nyingine. Hii nyingine ambayo nimeweka hapo kando, nimeongezea hicho kidonge kidogo, nimeiona kuwa ni ndogo, ndo manake nakata upande huu nikiongezea upande ule. Naona imetokea vizuri pia hiyo. So hii ambayo ilopata vipande vidogo vidogo nitavilaza namna hiyo, kisha nitakunja mara tatu, plus na ile ya ndani itakuwa ni layer 4. So nikipika chapati zangu zitakuwa zatoa layers 4. Na hapa chapati zangu ama tabaki ziko tayari, unaona zote yani ziko identical, mashallah. Hivi yani hii round yake naona zote ziko sawa, yani identical, unaona, na pia zina weigh the same. Alafu tutabandika chuma kwenye moto. Huku chuma kinapashika moto ama kinapata moto, tutaanza kusukuma tabaki ama chapati. Basi tutasukuma kwa duara, na una make sure chapati ule upande wa juu ama tabaki yako ule upande wa juu, wakati unasukuma una make sure upande ule wa juu una maintain, yani si ati kama wasukuma chapati unasukuma unageuza upande wa nyuma, ukigeuza na upande wa mbele unasukuma, yani pande pande zote. Una maintain upande wa juu uwe wa juu na wa chini uwe wa chini. Utaona chapati yako imefanya bubbles kama hivyo, kumaanisha yani imesukumika vizuri. So utaweka kwenye moto mpaka iamke amke kama hivyo. Alafu utachoma na huu upande wa juu, kisha huu upande wa juu ndo tutautilia mafuta. Kisha mimi huwa napenda kukunja chapati, alafu nafinyilia na towel ambayo ni safi. Na wakati unafinyilia usifinye sana, utafinyilia tu lightly ili chapati yako iweze kupata rangi nzuri, lakini usifinye sana, ni kama kuibamiza chapati yako. Na unaona hapo chapati upande wa juu umeiva vizuri. Hatutotia mafuta upande wa chini.
Yaani yale yale mafuta tuliopikia upande wa juu ndio yatapika upande wa chini. Na unaona hapa chapati zetu mashallah ziko soft na pia haziko oily, yani hazina mafuta. Make sure unaipatia video hii ni thumbs up na pia una subscribe kwenye channel yangu. Karibuni.